Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua mimi na
Na mtazamaji, baada ya kimya kirefu bila kuelekea kule Mlima Kenya, William Samoei Ruto kwa mara nyingine ameamua kuelekea huko katika ziara zake za kisiasa, maendeleo na pia kushiriki kwenye ibada ya siku ya leo kule Meru County. Kwa kweli watazamaji wangu, imekuwa ni kipindi kabla ya William Samoei Ruto kuingia kule Mlima Kenya kuendelea kuwafanyia wananchi kazi, kuhudhuria hafla kule na pia kuelekea kule kanisani. Lakini leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameamua kufika kule na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Lakini je, kwa ground mambo yamebadilika ama yako vile vile? Kule Mount Kenya East, watazamaji wangu, ni eneo ambalo tunajua kabisa sasa hivi bado halijaweza kujiunga kabisa na mambo ya two term. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanazidi kumkumba William Samoei Ruto kule Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya. Kwa kweli ni maeneo ambayo William Samoei Ruto sasa hivi amepunguza zile safari zake ambazo amekuwa akizifanya kule Mlima Kenya, na hata ukiangalia katika safari ambazo William Samoei Ruto amekuwa akizifanya huko, sio mara zote na sio mara mingi ambapo amekuwa akipanda juu ya gari na kuingia ground kukutana na wananchi ama kufanya maendeleo yake. Mara mingi unapata ya kwamba kama ni hafla alikuwa ameenda anamalizana na hiyo hafla alafu anaondoka kule Mlima Kenya. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu anakiogopa? Ni nini ambacho anaogopa hapa Mlima Kenya, eneo ambalo lilimsaidia kwa pakubwa yeye kushinda kwenye uchaguzi wa urais mwaka wa 2022? Sio mambo mengine watazamaji wangu, bali ni mambo ya usaliti ambayo amewafanyia watu wa Mlima Kenya, ambayo alimfanyia former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Laiti angelijua mtazamaji wangu William Samoei Ruto angedhubutu kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ni kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ndio kumekuja kumletea William Samoei Ruto masaibu mengi pale Mlima Kenya. Sio kwa William Samoei Ruto peke yake, pia kuna viongozi wengine, magavana, wabunge, ma MCA ambao kwa kusupport serikali ya Kenya Kwanza, kwa kusupport UDA wanaonekana kama wasaliti, wanaonekana kama watu ambao wamesaliti jamii yao ya Mlima Kenya. Badala waungane waweze kuzungumza kitu kimoja, wao wanaendelea kugawanywa na UDA. Lakini je, wananchi nao kweli watapanda ili basi la UDA tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Tayari ground unaona vile hali ilivyo, mambo yanazidi kuwa one term, viongozi wanaendelea kukua heckled kwenye mikutano, viongozi wanaendelea kukataliwa, na hata William Samoei Ruto amekuja kujifunza baadhi ya mambo ambayo wabunge wake wanapitia pale ground. Kwa hivyo pia naye mara mingi unaona akiingia ground, sio mara kwa mara ambapo anaingia kusalimiana na wananchi, kwa sababu pia yeye anahofia hayo mambo ya aibu ambayo yanawakumba wale viongozi. Hakuna jambo la aibu mtazamaji wangu kukataliwa na watu ambao walikuwa wamekukubali, watu ambao walisimama na wewe hata baada ya kuonywa na former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Watu wa Mlima Kenya hawakutaka kumsikia, bali walisema ya kwamba sisi tutasimama na William Samoei Ruto, turudishe mkono kwa sababu amesimama na rais wetu kwa miaka 10. Sasa yale mambo ambayo walikuwa wanaonywa na former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wameanza kujionea sasa hivi, na ndio unaona Kithure Kindiki sijui kama kweli atawezana na former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili kuikomboa Mlima Kenya na kuirudisha kwenye upande wa William Samoei Ruto. Kule kanisani siku ya leo, watazamaji wangu, kule Meru, ni maeneo ambayo kwa kweli mambo kwa ground sio mazuri sana kwa upande wa William Samoei Ruto. Na nataka nikupatie fursa kwanza uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na siasa za Mlima Kenya na ni mambo gani ambayo watayafanya endapo hii serikali ya William Samoei Ruto itaendelea na dhuluma, mateso na kunyanyasa wananchi tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sija kuwekea video kutoka kwa former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na mimi niseme pia, tukiendelea mbele, Huyu William Ruto akiendelea kuhangaisha sisi na vita, akiendelea kulete fujo na kuua watu, sisi hatutapigana yeye na fujo. Mimi nitatoa agizo katika Jamhuri ya Kenya, Wakenya wasimamishe kulipa kodi mpaka William Ruto akuwe na adabu. Si tukisema hatutalipa kodi itakuwa namna hiyo? Yes. I am telling William Ruto, stop violence, stop persecuting people. And since we cannot match you in violence, we are not violent people. We are very peaceful people. If you continue with what you are doing, goonism, destruction of property, kuua watu, mimi Rigathi Gachagua nitauliza Wakenya wote, we suspend the payment of taxes until you come to your senses. And it will happen. Juzi pale Gikomba, 2 days before hii maneno ya alikuwa amepanga ya Gen Z ya kuua watu wetu, amechoma hiyo soko, ametuma askari wamechoma hiyo soko, na wale watu targeted ni jamii ya mlima na Wakamba, ati kwa sababu tumeshikana na Wakamba. Sasa watu ya Gikomba wameumia, wamehangaika mpaka wa leo hakuna mtu ameenda kuwasaidia, mali yao imeisha. Kwa hivyo watu wangu, it is very urgent tujipange vizuri vile tutatoa huyu mtu next year, kwa sababu tusipofanya hivyo Kenya itakuwa na shida. Wamepora mali yote ya Kenya. Ametumia Murkomen kulete goons ndio wanatawala Kenya, ati wahuni ndio wanatawala Kenya. Nchi nzuri aliwachiwa na Uhuru Kenyatta bila matatizo, kulikuwa na usalama. Sasa goons ndio wanatatiza Wakenya kila pahali, na kwa hivyo it is very urgent ya kwamba tushauriane na nyinyi, tukubaliane, tutoe one single presidential candidate ya kufukuza William Ruto aende nyumbani. Tusipofanya hivyo tutakuwa na shida, si ndio? Tuendelee tusiendelee? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Apangiwe asipangiwe? Si ndio umekuja tupange? Si ndio mko hapa?
Watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Mlima Kenya, na kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio, kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa kikwazo wa William Samoei Ruto kuingia pale Mlima Kenya, sio mwingine bali ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ukiangalia kule Mlima Kenya Magharibi na kule Mlima Kenya Mashariki, sasa hivi kuna mgawanyiko ambao unaendelea kushuhudiwa, kwa sababu huku upande wa magharibi unaendelea kupinga mambo ya UDA. Ukiangalia kule upande wa mashariki unaweza kusema kwamba kuna idadi fulani ambayo ina support serikali ya Kenya Kwanza. Kuna kipindi hata kuna mmoja ya mawaziri kutoka kule Mlima Kenya Mashariki alikuwa anasema ya kwamba eti wataigawanya hii Mlima Kenya, yani isikuwe ni Mlima Kenya moja, kukuwe na East, kukuwe na West, waweze kugawanya. So unaona watazamaji wangu, kwa kweli wanajua kumdhibiti Rigathi Gachagua sio jambo ambalo litakuwa ni rahisi. Kumdhibiti Rigathi Gachagua na the United Opposition ambayo iko na former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sio jambo rahisi, na kwa hivyo lazima wajue vile ambavyo watapambana ili waweze kuzinyakua hizi kura za Mlima Kenya na kumpatia William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Lakini je, ni nani ambaye ako na huo uwezo sasa hivi? Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya tunajua ndio kingpin saa hii, yeye ndio kusema. Kithure Kindiki atawezana na Rigathi Gachagua? Ni nani ambaye unaona ako na hadhi ya kisiasa ya kuweza kuingia kwenye ulingo wa kisiasa na Rigathi Gachagua na kuzikomboa hizi kura kumletea William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na hizi siasa za Mlima Kenya mahali zimefikia sasa hivi. Unaona kweli zile kura ambazo William Samoei Ruto alizipata kutoka kwa watu wa Mlima Kenya atazipata kweli? Na ni nini ambacho kitamfanya yeye asizipate, kando na impeachment ya Rigathi Gachagua, kando na wabunge wa Mlima Kenya kuwasaliti wananchi kwa kukubali finance bill ya 2024? Je, wameweza kutimiziwa mambo ambayo walihaidiwa na William Samoei Ruto? Kwa sababu kuna ahadi mingi ambazo William Samoei Ruto aliwapromise watu wa Mlima Kenya. Je, zimeweza kutimizika ama bado zinaendelea kujikokota? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na ninakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.